Siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote, kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua he tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
na hapa tulipo ipo. Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu kimoja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi waliona wakatoa kwa furaha wakasema hey,
Tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tulee.
Kwa ajili ya muda huu mzuri kushuhudia ndoa takatifu iliyokusudiwa na Mwenyezi Mungu
watoto wazuri. Sweetie, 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 hey,
Haikuwa rahisi
siku ya leo tarehe 29 ya mwezi wa 6
sweetie, my baby,
tufike leo
2025 ifungwe mahali hapa.
na hapa tulipo
ndiyo siku yetu
Ninaamini sote tumeunganishwa na
ipo.
muhimu ya harusi.
Mungu kupitia ndoa hii ili tuwe mashuhuda kwa ajili ya ndoa
Sweetie, sweetie, baby,
Haikuwa rahisi
hii.
sweetie,
Biblia
tufike
my love,
imetuongoza vyema ya kwamba
leo
na hapa tulipo
ndoa na iheshimiwe na watu wote
ndiyo siku yetu
ipo.
na malazi ya hiyo ndoa na yawe safi.
muhimu ya harusi.
Sweetie,
Hivyo kwa maagizo ya neno hilo takatifu, ni vizuri kwa muda huu sasa asiwepo mtu wa kuendelea na majukumu mengine nje.
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
Ni muda wa ibada, kuheshimu kile ambacho Mungu
sweetie, sweetie, sweetie,
Haikuwa
amekusudia siku ya leo.
hey, sweetie, my
rahisi tufike
Kwa hivyo
baby,
leo
ninaomba watu wote ambao tumekuja kusherehekea,
ya ndoa mengi tupande nayo,
hatuwezi kusherehekea pasipo kushuhudia tendo hili muhimu.
uniheshimu, mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe wali yakanukie.
Ninaomba tuingie ndani ili tuweze kuendelea na ibada. Bibi harusi aweze kuwa tayari ili tuweze kuanza ibada hii.
Walikuwepo walitamani nao watafunga harusi,
Kwa hiyo ongeza yako makofi kwa kuanza kushangilia jambo hilo. Harusi aweze kusogea mlangoni mapema.
tusingefika hapa na kufurahi.
Basi kwa heshima na taadhima, ninaomba niweze kumleta bwana harusi asogee karibu na bibi harusi alipo ili tuweze kuendelea na ibada.
Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby, na hapa tulipo
Bwana harusi, naomba usogee mahali aliko karibu, mahali aliko bibi harusi.
ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love,
Haikuwa rahisi tufike
Ninaomba bwana harusi simama upande wa kuume wa mke wako, alafu uwe mbali naye hatua chache kidogo.
na hapa tulipo ipo. Sweetie,
Sasa nyumba moja,
Mtambulisha huyu bibi harusi aweze kusogea hapo,
moja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
na naomba apewe maiki, na naomba macho yake yatazame kanisa ili tuweze kumwona na kumshuhudia.
Na tutakumbushana kukaa na Mungu, familia ya Mungu hujaa upendo, wema kwa ndugu wote, kwa pande zote, tutapendwa na wote, hata na Mungu.
Leo tuko hapa tumekusanyika kwa ajili ya ndoa hii takatifu. Je, ni nani anayeweza kututhibitishia ya kwamba hii ni ndoa takatifu na huyu binti anatolewa anaenda kuolewa kwa nani?
Mimi Clinton Edward Nganizi, kaka wa bibi harusi, kwa niaba ya familia ninamtoa Loveness Edward Nganizi ili aolewe na Bwana Yusufu Stefan Mahembe.
Watu hao ndani ya kanisa ili kuendelea na ibada ya ndoa takatifu. Karibu. Tunaomba tuingie. Si vibaya ukimshika mkono, umeshatolewa. Yes. Ndio. Aha. Hii siku hairudi, fanya unavyoweza. Tamleta mtafsiri wa wimbo huu. Usiache kuweka kigelegele hapo. Usiache kuweka kigelegele hapo. Ndio. Yes. Yes. Asante DJ, asante. Tukio muhimu ambalo tumekuja kulishuhudia ni tukio la unganiko la ndoa kati ya Bwana Yusufu pamoja na Loveness katika ibada hii ya siku ya leo. Na kwa kuwa Mungu ametupa neema ya kuishuhudia ndoa hii, ni vizuri tuianze ndoa hii na kuifungua ili tuendelee na utaratibu wa ibada ya ndoa. Karibisha mchungaji uweze kutufungulia ibada hii kwa njia ya maombi. Ongeza makofi ya shangwe.
Makofi hayatoshi hayo. Haleluya! Piga vigelegele, piga vigelegele. Nyosha mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu. Hakuna Mungu mwingine zaidi ya wewe. Wewe uliyeziumba mbingu na nchi, umeumba mbingu na dunia, uliviumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu umeumba, umetufanya kuwa wa thamani kuliko viumbe vingine vyote ulivyoviumba. Ulituumba kwa kutumia mikono yako na mavumbi ya ardhi. Tunaliendeleza hata leo. Tumekusanyika mahali hapa, tunayo mioyo ya furaha kwa ajili ya vijana wetu, ibada ya tofauti kwa ajili ya harusi yao. Baba, katika jina la Yesu, tuko chini ya mkono wako ye Bwana. Baba, katika jina la Yesu, tunapokwenda kuanza ibada hii, Mungu naomba usituache. Tuanze na wewe, tumalize na wewe. Baba, katika jina la Yesu, ninakwenda kuifungua ibada hii rasmi, ikatawaliwe na Roho Mtakatifu akashuke mahali hapa kiwa shahidi. Tunapokwenda kuanza, tunaanza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wote tupige vigelegele kwa Bwana. Akataina muziki riko sikianda ribikori. Asante Mungu, tumishukuru.
Asante, barikiwe sana. Mungu akubariki. Shangwe na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Basi kwa heshima ninaomba sote tuketi. Naomba tukae. Anze kwa kusema ndoa ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mara nyingi tumekuwa tukisikia Mahubiri yakihubiriwa juu ya faida ya ndoa, na watu hawa walipoyasikia wakaona muhimu wa kuwa katika ndoa siku ya leo. Hivyo si vibaya tukakumbushana kupitia neno la Mungu ili tujue majukumu yetu katika ndoa. Na nitaanza kusoma kitabu cha Marko ile sura ya 10 ule mstari wa 2 hadi ule mstari wa 12. Maandiko katika kitabu hichi cha Marko yanatupa sisi ufunguo wa namna ya kutembea na ndoa. Na leo Yusufu na Loveness mna kila sababu ya kulishika neno hili na kulielewa ili liwasaidie katika ndoa yenu. Mtumishi wa Mungu Pastor Isaki, naomba tusomie hilo andiko, kitabu cha Marko hiyo sura ya 10 mstari wa 2 mpaka ule wa 12.
Marko sura ya 10 kifungu cha kwanza mpaka cha 12. Nianze na cha kwanza, kinasema hivi: Akaondoka huko akafika mipakani mwa Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Makutano mengi wakakutanika tena wakamwendea, akawafundisha tena kama alivyozoea.
Yesu akawafundisha tena kama walivyozoea.
Kifungu cha pili, basi Mafarisayo wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe?
Basi wakamwendea wakamuuliza, je, ni halali mtu kumwacha mkewe?
Huku wakimjaribu.
Huku wakimjaribu.
Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini?
Naye akajibu akawaambia, Musa aliwaamuru nini?
Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka
Wakasema, Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha.
na kumwacha. Kifungu cha 5, Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu
Ndiyo. Yesu akawaambia, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwaandikia amri hiyo.
aliwaandikia amri hii. Lakini
Subiri kidogo. Neno la Mungu katika kitabu hichi cha Marko, je, ni halali mume na mke kuachana? Wanauliza Mafarisayo, lakini wanamjaribu Mungu huku akijua kabisa kwamba jambo hili sio halali. Na Yesu akawauliza, nyinyi mwajua jambo gani? Au sheria ya Musa iliwaongoza vipi? Wakasema ya kwamba mtu akiona haja ya kumwacha mkewe anamwandikia talaka na kumwacha. Leo tumekuja kushuhudia ndoa hii. Hii ni ndoa iliyo tofauti na agano la ndoa ya kimila, na ni ndoa iliyo tofauti na agano ya ndoa ya serikali. Ni ndoa iliyo tofauti na agano ya ndoa la Islamic au madhehebu mengine. Hii ni ndoa ya Kikristo, na maelekezo ya Kristo yapo kwa ajili ya ndoa hii, ili ndoa hii iweze kuwa ya kudumu. Biblia inasema, na mafundisho haya si mageni, ya kwamba mwanamume atamwacha baba yake na mama yake na kuambatana na mkewe. Haijaweka ukomo wa kuambatana, ya kwamba ndoa itaenda kwa miaka na miezi, au baada ya kupata mtoto ndoa itaisha, au baada ya kuugua ndoa itaisha, au baada ya kuwa masikini ndoa itaisha. Haijatoa hayo maelekezo, ila kwa kuwa neno la Bwana liko dhahiri na kila siku tumejifunza, anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Biblia inasema Neno ni lile lile jana na hata. Je, ni halali mtu kumwacha mke wake? Akasema katika sheria ile sababu ya agano lile, Yusufu, kama baba yako alikuwa ni halali kuacha mke, wewe kwako si halali. Kwa nini? Kwa sababu ndoa hii ni hadi mwisho wa maisha yenu. Mtumishi wa Mungu, unaweza ukaendelea kusoma.
Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke.
Sasa lakini tangu mwanzo wa kuumbwa msingi ya ulimwengu aliwafanya mume na mke.
Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye.
Kwa sababu hiyo, sikiliza, kwa sababu hiyo ya tangu mwanzo, na bahati nzuri imekuwa na nyinyi katika mafundisho ya ndoa, ingawa kuna maandiko mengi, lakini hapo nilioelewesha mambo mengi sana. Ndio maana Biblia inasema, lakini tangu mwanzo Mungu aliwaunganisha mwanamke na mwanamume. Endelea kusoma.
Kifungu cha 7. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye,
Sasa kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake,
ataambatana na mkewe,
ataambatana na mkewe.
na hao.
Sikiliza, kwa sababu hiyo ya tangu mwanzo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake. Leo hii unamwacha baba yako Yusufu, unamwacha mama yako Yusufu, unawacha kaka zako na wadogo zako Yusufu, unawacha kina shangazi na wajomba Yusufu, unawacha mabibi na mababu na waacha, unaenda kuambatana na Loveness. Maana yake ni nini? Maana yake wewe si wa kule tena kuanzia leo. Kwa sababu hiyo mtu huyu mwanamume atamuacha babaye na mamaye na kuambatana na mkewe. Kwa makusudi gani? Tuendelee kusoma.
Kifungu cha 8. Na hao wawili watakuwa mwili mmoja,
Anasema na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
hata wamekuwa si wawili tena,
Hata imekuwa leo si wawili tena,
bali mwili mmoja.
bali mwili mmoja. Sikiliza, kusudi kutoka kwako kwa baba yako na mama yako ni kwenda kuambatana na Loveness, muwe mwili mmoja, sio wawili. Sasa hapo ninaomba na kanisa mnisikilize vizuri. Au mwanamke ana kazi, basi cha mwanamke ni mwanamke, cha mwanaume ni mwanaume. Ninapozungumza ya kwamba mtakuwa si wawili bali ni mwili mmoja, maana yake ni nini? Maana yake cha kwako ni cha kwake, cha kwake ni cha kwako. Maana yake maamuzi yako ni maamuzi yake, fikra zako ni fikra zake, matendo yako ni matendo yake. Hivyo leo Yusufu, unapochukua jukumu hili la kuoa, maana yake utakapotembea ndani yako tutamwona Loveness, utakapokula tutamwona Loveness, utakapoishi chochote utakachokifanya tutamuona huyu mama iliyoamriwa na Mungu kwa ajili ya hatima ya maisha yenu. Neno linaposema hawa si wawili tena, bali wamekuwa mwili mmoja, ni kwa sababu ya ile kusudi ambalo Mungu aliliweka kwa ajili ya maisha yenu na ufalme wa kimbingu, lakini sihusiki katika ndoa yenu. Anayehusika katika ndoa yenu ni huyu anayesema hawa si wawili tena, bali wamekuwa ni mwili mmoja. Maanake katika eneo moja jingine ambalo ni Mungu pekee. Itakuwa ni ajabu. Uaminifu usimame katika kustawisha ndoa yenu, na uaminifu unajengwa kwa utii. Uaminifu haujengwi kwa ubeberu. Uaminifu haujengwi kwa ujeuri. Uaminifu unajengwa kwa unyenyekevu na utii. Mnapokuwa mwili mmoja. Sasa kama wewe umekaa na mume wako hapo, wangapi wamekaa na wenzi wao karibu?
Ndoa. Nyinyi akina Yusufu msifanye haya ambayo kanisa wanafanya. Mkiitwa kwenye sherehe, nyinyi ni mwili mmoja, nendeni pamoja. Mkiitwa kwenye msiba, ni mwili mmoja, nendeni pamoja. Mkienda mahali pamoja, mnaenda na mshauri wenu wa ajabu. Ila ukienda peke yako utamkuta mwenzako katika hilo tukio wa kukushauri namna ya kuvunja ndoa yako. Ndoa nyingi zinapoteza uaminifu kwa sababu ya kukosa kutii, kuheshimiana. Kwa wakati wako utaendelea kumalizia mpaka mstari wa 12. Utajifunza vitu vingi katika kitabu hicho cha Marko, namna ambavyo Kristo anataka ndoa iwe. Umoja wenu utafanya maisha ya amani na kuwa na kimbilio kwenye maisha yenu yote. Kanisa, naomba saidie kumwangalia jirani yako. Muulize tu. Angelikuwa ni mtii, angelikuja na mume wake au angelikuja na mke wake. Enyi wanaume tulioko hapa, tuliokuja na wake zetu, tunyoshe mikono juu. Hongera sana. Biblia inasema kwa sisi wanaume tutaambatana na wake zetu, sio tunaambatana na smartphone. Yusufu, usichukue simu kwenda nayo sokoni, mchukue Loveness nenda naye sokoni. Yusufu, usichukue kitu chochote kikusindikize, au usipige simu dada nisindikize, mwambie ninakuja na mke wangu huko huko tuwasikilize. Maana ya kuambatana manake ni kutembea kama kumbikumbi. Yaani mnapoenda kama mwenzako anatembea hivi, basi wewe tembea upande hivi ili muoane, mwendane sawa sawa, ili watu waseme watu wanaokuja wale mnahisi ni wanandoa. Hakika kabisa ni watu ambao wamebarikiwa. Baraka zinakuja kwa kuambatana. Ukikaa peke yako utapata vidogo ambavyo havina uhai. Kwako anashuhudia nani? Njoo kwenye ndoa na mke wako na mume wako. Kaa hapa. Wakati mahubiri yanaendelea, pata hata pause kidogo kwa mke wako. Sasa weka mkono kwa mke wa mtu hapo, uone ngumi utakazokula. Jisahau tu kwa huyo mume wa mtu, mwekee mkono uone jicho utakalokatwa hapa. Mpaka utatoa mkono ukiwa na ganzi. Loveness, nyinyi ni watu wa kuambatana pamoja na Yusufu. Ukiwa na jambo lolote, umesikia habari za nyumbani kwenu, usiseme nakuja na mwacha mume wangu, mwambie tunakuja na mume wangu. Sikiliza niwaambie jambo moja ambalo watu wengi hawalijui. Biblia inasema Mungu hufanya njia mahali pasipo na njia. Ondoeni sababu za kidunia kwamba tuna hela kidogo, kwa hiyo anakuja mtu mmoja. Nyinyi ni mtu mmoja kama watu wawili waliounganishwa. Lazima mtoke jinsi mlivyo ili Mungu awainue mwende mbele. Ukishindwa kuwa na roho ya utii, hata kama utaenda kupigwa maombi uchumi kae sawa sawa, hautakaa sawa sawa. Kuna watu tunawapiga fire kwa jina Yesu, toka pepo. Pepo sema ninatoka, lakini ukiangalia unakuta bado maskini yuko pale pale. Ukikosa kuambatana, hakuna maisha yatakuwa sawa sawa. Ili mmoja. Sasa ili Mungu akupe baraka katika ndoa yako, inatakiwa kutii. Unapoinuka tembea kifua mbele ya kwamba mke wangu, tunaenda sokoni, tutanunua bilinganya na parachichi, tutaenda kusonga ugali, tunakula. Sio tunakula nini? Mshauriane na mfanye pamoja. Na neno lina maelekezo, linaeleza namna ambavyo tunapaswa kuwa watii katika ndoa zetu, kufuata na kuheshimu maagizo ya Mungu ambayo yamewekwa katika mwongozo wa ndoa. Ndugu zangu, ndoa ya Kikristo sio ya kujaribu. Ndoa ya Kikristo sio ya kuigiza. Ukikubali kuolewa, hakika huo kwanza mkiri Yesu Kristo kakaa moyoni mwako dhahiri, utashinda jambo la ndoa. Taka kwa sababu ya uwevu wako kwamba itashindikana hii ndoa, haitashindikana. Upige makofi usipige makofi, hii ndoa lazima isimame, kwa maana wamemkiri Yesu Kristo na kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, na zao la ndoa yao ni kwa sababu ya Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yao. Ndio maana Mungu anasema Alichokiunganisha yeye mwanadamu asikitenganishe. Nitaongea kama nabii sasa. Atakayeingilia ndoa hii, mkono wa Bwana utakuwa juu yake. Jua ni mwili mmoja, wakati wa magonjwa ni mwili mmoja, wakati wa machozi ni mwili mmoja. Kila hali nyinyi si wa kutengana, mnalo la kujifunza, si ndio? Enyi wake watiini waume zenu. Unajua kwa nini mwanamke mume wako hakuheshimu mwanamke? Unajua kwa nini? Hakuheshimu kwa sababu wewe humwamini, hakuheshimu kwa sababu wewe hauko tayari kufuata masharti yake. Mwanamke ukiolewa lazima uwe chini tu, haijalishi wewe ni nani. Sasa hizi naomba nguo zangu zifuliwe kwa ajili ya kesho. Na kwanza kwa nini mpaka aseme zifuliwe? Enyi wake, mpone katika andiko hili kama kumtii Bwana wetu Yesu Kristo. Unapoona unasema Yesu nipeleke, yaani hivyo hivyo na kwa mume wako mtii muda wote. Sikio linasikia, anataka moja itwa, umeitwa. Unajua unatoka, abe mume wangu umeniita? Hapana. Mwanamke umekaa tangu Januari mpaka Desemba, umeolewa 2005 mpaka leo hujasikia sauti ya mume wako ikuita akiwa haipo. Ni bado mjao mwili mmoja, tengeneza. Ushakaa sehemu unasikia kama anakuita, yaani kama baby, unasikia sauti ya baba watoto, lakini unaisikia lakini humuoni, alafu moyo unapata amani. Lazima maisha ya ndoa yafike hapo. Ukimtii mume wako katika roho, kuna connection ya kimbingu itakayoongea na mume wako aliko na kumwambia mume wako yuko salama. Huwezi kukiona kitu kwenye ulimwengu wa roho kinachoumiza, utakiona kinacholeta faraja. Baba wachungaji, mnaambia na wachungaji hapa. Tunasimuliwaga, baba nimeota nakimbizwa. Unakimbizwa kwa sababu umekosa roho ya kutii. Mwanamke unalala unaota ndoto za kukabwa na umeokoka. Unalala unaota ndoto unaosha masufuria. Unalala unaota ndoto unalima. Unalala unaota ndoto unanyonyesha lakini na mimba huna. Wewe ukitaka hali sikupate, mtii mume wako. Yaani hata kama mume wako anapokuja anaonekana kama anarudi, lakini anasogea. Yaani huyo ni mume, huyo ni mume. Mwimbaji mmoja akasema, huyo ni chaguo lako. Hamjui kwa sababu hamfanyi haya. Huyo ni chaguo lako, hata kama ni mnene, hata kama ni mwembamba, fupi. Sasa shida ndoa inakosa uaminifu na utii kwa upande wa wanawake. Mnaacha ndoa zenu, mnaenda kusaidia. Anaolewa na ile kabila, unalijua ile kabila. Yu ana Yuda anaweza kulibadilisha hilo kabila likawa na ujazo wa Roho Mtakatifu na mwanaume akatengenezwa. Wewe chukua jukumu la kutii tu agizo la ndoa, mambo yatakuwa safi. Acha ndoa na iheshimiwe na watu wote. Hivyo unavyotembea katika ndoa yako, jua kabisa ya kwamba ndoa unayotembea nayo ni ndoa ya agano katika uzuri wa Mungu. Hivyo lazima utunze uzuri wa Mungu kwenye maisha ya ndoa yako. Usije ukasema kwamba ndoa hii sasa ifike mwisho. Hakuna mwisho wa ndoa. Biblia inasema sasa mpaka kifo, hata kifo hakitenganishi ndoa. Sema amina. Biblia inasema tutakapoharibika mwili tutapata mwingine kwa nani? Sasa maisha yanaendelea dunia na mbinguni. Na sisi hapa ni wapitaji. Kwa tunaenda na wake zetu. Kwani wana wetu walisemaje? Tunaenda na wana wetu, si ndio? Kwa maisha yanaendelea. Hayaishi hapa. Asije akatokea mmoja ametangulia mbele za haki, halafu akaanza kufanya matendo yanayosababisha yule aliyetangulia mbele za haki aonekane si mtu. Haitakiwi. Ninaamini hakuna miongoni mwenu anayeunganisha ndoa hii ya kuwa na kusudio la miaka na miezi na siku kwamba ipo siku itavunjika. Sasa baada ya haya ninayozungumza, ninaomba Maharusi wote msimame juu. Ndugu zangu, watu hawa waliotugeukia wanatutazama. Tumekusanyika katika kanisa hili mbele za Mungu ili kuunganisha mwanaume Yusufu pamoja na Loveness, wawe mke na mume katika maisha yao ya ndoa takatifu ambayo imenenwa na Mtume Paulo ya kwamba na iheshimiwe na watu wote. Hivyo mtu yeyote kuingia katika hali ya ndoa hii na kusema lolote ni kutokutii agizo la Mungu. Ninaomba nisikie kama kuna mtu miongoni mwetu anayo sababu ya haki ya kuzuia watu hawa wasiunganishwe, anyoshe mkono juu. Moja kwenda kushoto, Loveness, hatua moja kwenda kulia kwako, hatua moja kulia kwako, hatua tu moja. Alafu geuka mtazame Yusufu, na Yusufu geuka mtazame Loveness. Na naomba mic. Na kuhesabika katika agano la ndoa kuwa ndoa takatifu. Kila aliyekusudiwa hapo anazo akili timamu na anayo masikio ya kusikia na ameelewa kilichofundishwa katika maandiko haya matakatifu sawa sawa na tulivyoyaainisha na kuyasoma na kuyaeleza kwa ufafanuzi. Yusufu, ikiwa unazo sababu sasa za kusema mimi siko tayari kuoana na huyu binti aitwaye Loveness, basi naomba na useme sasa kwamba siko tayari kuunganishwa pamoja na huyu mtu anaitwa Loveness, kwa sababu nimesikia neno hili na nilikuwa sijajua ya kwamba unapaswa kuwa hivyo, na mimi sijajiandaa kwa ajili hilo. Naomba Yusufu na useme, je, uko tayari? Na kama uko tayari useme niko tayari.
Niko tayari.
Hivyo Loveness, kama utakavyojibu siku ya hukumu ile ya kutisha ambayo siri zote za mioyo yetu zitawekwa wazi na kufunuliwa, na useme sasa, zuia usiunganishwe katika ndoa takatifu na Yusufu Stefano Mahembe, na useme sasa, je, unayo sababu?
Hapana.
Kanisa tujasikia. Je, Loveness, unayo sababu yoyote inayokufanya usiunganishwe na Yusufu?
Hapana, sina.
Watu waunganishwao kwa njia isiyokuwa ya neno la Mungu na ukiri katika mioyo yao, watu hao ndoa yao haiunganishwi na Mungu, na ndoa yao kutambulika si ndoa halali sawasawa na maagizo ya neno la Mungu. Kama miongoni mwenu mlivyokiri, kama ambavyo mtakuja kukiri ile siku ya mwisho ya kutisha ya hukumu, ambayo mawazo ya mioyo yetu yatawekwa wazi, na mkasema hakuna sababu inayoweza kuzuia msiweze kuunganishwa kwa mwili mmoja, basi ninaomba midomo yenu, mawazo yenu na vinywa vyenu vikanyamaze kimya siku zote za ndoa yenu inayoanza siku ya leo. Naomba tugeukie mbele. Kanisa naweza kuweka makofi kidogo.
Mchungaji, nisome na wimbo. Uko tayari? Karibu. Bibi mwenyewe una wivu, hata kuweka muziki hutaki.
Bwana Yesu. Haleluya.
Amen. Karibu.
Naitwa Mchungaji Mary Gideon Komuo. Haleluya. Mimi ni mke wa mtu. Mchungaji, nimekuja na picha ya mume wangu utaiona. Nitakupa na namba zangu za simu zinafanana na za kwangu. Ukikosea tu inaenda kwake. Utaongea naye leo. Haleluya. Mimi ni mchungaji ambaye ni mwimbaji pia. Haleluya. Ninaimba wimbo unaohusiana na ndoa.
Ndoa ni ya thamani, ndoa ni ya thamani, ndoa ni ya thamani sana, Mungu aliiumba. Ndoa ni ya thamani, ndoa ni ya thamani, ndoa ni ya thamani sana, Mungu aliiumba. Alimuumba mwanaume, alimtia usingizi, alimtoa mwanamke kwenye ubavu wa kushoto. Alimuumba mwanaume, alimtia usingizi, alimtwaa mwanamke kwenye ubavu wa kushoto. Ndoa ni ya thamani, ndoa ni ya thamani, ndoa ni ya thamani sana, Mungu aliiumba. Ndoa ni ya thamani, ndoa ni ya thamani sana, Mungu aliiumba. Mwanaume alimtia usingizi, alimtwaa mwanamke kwenye ubavu wa kushoto. Mwanaume alimtia usingizi, alimtwaa mwanamke kwenye ubavu wa kushoto, kwenye ubavu wa kushoto, kwenye ubavu wa Adamu. Mwanaume ni wa thamani sana, mwanaume ni wa thamani, unaitwa mfalme, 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 unaitwa mfalme, mfalme, mfalme. Mwanaume ni wa thamani sana, mwanaume ni wa thamani, mwanaume ni wa thamani, wewe mwanaume ni wa thamani, mfalme, unaitwa mfalme, mfalme, mfalme. Mwanamke ni wa thamani sana, mwanamke ni wa thamani, mwanamke ni wa thamani, wewe mwanamke ni wa thamani, unaitwa malkia, malkia, malkia. Mwanamke ni wa thamani sana, mwanamke ni wa thamani, mwanamke ni wa thamani, wewe mwanamke ni wa thamani, unaitwa malkia, malkia, malkia.
Mwanamume ni mfalme na mwanamke ni malkia. Mfalme ananyenyekewa, malkia anatunzwa. Wanaume hatujasikia vizuri.
Mfalme ananyenyekewa. Wanawake hatujasikia, eh? Mbona hamna kigelegele hapo? Na malkia anatunzwa. Wanaume vipi hapo miruzi na kigelegele? Basi naomba tuendelee na tendo linalofuata. Ninaomba sasa maharusi msimame. Naomba tusimame. Na ninaomba tusogee kama hatua moja mbele. Na ninaomba maiki Yusufu Stefano Mahembe, wapenda kuwa na mwanamke huyu Loveness au mke wako wa kumwoa, mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mungu katika hali ya utakatifu wa ndoa, na utampenda na kumheshimu. Na je, utampenda na kumlinda katika hali zote, na wengine wote walio na sifa za makabila yao, walio na sifa na maumbo yao, na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi nyote wawili. Na Yusufu Stefano Mahembe, kama nilivyo, basi ninaomba ujibu useme ndiyo hivyo.
Ndiyo, kwa msaada wa Bwana nitafanya hivyo.
Amina. Naomba maiki yamie kwa Loveness. Bibi harusi mtarajiwa Loveness, wapenda kuwa na mwanaume huyu Yusufu awe mume wako wa kukuoa, ili mkae pamoja kama ilivyoamriwa na Mwenyezi Mungu katika hali ya ndoa takatifu. Loveness, utamheshimu, utamtii, na je, wengine wote utawaepuka na kuwa na yeye peke yake siku zote mtakazoishi katika maisha yenu ya hapa duniani. Na kama ndivyo, basi utajibu ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Ndivyo nitakavyofanya kwa msaada wa Mungu.
Mbona makofi kama yatosha? Ninaomba Yusufu Stefano Mahembe umshike mkono mke wako mtarajia. Shika mkono wake wa kuume, yani mkono wake wa kulia, Naomba nifuatishe maneno haya Yusufu. Sema mimi, taja majina yako.
Mimi Yusufu Stefano Mahembe ninakupokea wewe Loveness Edward Nganizi uwe mke wangu halali,
Ninakupokea wewe, taja majina yake, uwe mke wangu halali, ili niwe nawe siku zote kutoka leo, katika hali zote.
ili niwe nawe siku zote kutoka leo, katika hali zote.
Ninaahidi nitakupenda na kukulinda siku zote tutakazoishi sote, tutakazoishi sote wawili,
Ninaahidi nitakupenda na kukulinda siku zote tukazoishi siku zote
tutakazoishi sote wawili.
tutakazoishi sisi wote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri, nakupa nadhiri
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu, hivyo hivyo nitakupenda.
yangu, hivyo hivyo nitakupenda. Amen.
Amen.
Mama ikiende kwa Loveness. Naomba Loveness mshike mkono wa kuume wa mume wako, maana mkono wake wa kulia, maana mikono yenu ya kulia ishikane. Utanifuatisha maneno haya kwa uaminifu kutoka ndani ya moyo wako. Utasema mimi, na utataja majina yako. Sema mimi
Mimi Loveness Edward Nganizi
ninakupokea wewe, taja jina lake,
ninakupokea wewe Yusufu Stefano Mahembe
uwe mume wangu wa kunioa kuanzia leo hii, ili niwe nawe siku zote katika hali zote.
uwe mume wangu wa kunioa kuanzia leo hii, ili niwe nawe siku zote katika hali zote.
Ninaahidi nitakupenda na kukutii siku zote za maisha yangu tutakazoishi wote wawili.
Ninaahidi nitakupenda na kukutii siku zote za maisha yangu tutakazoishi wote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Amen.
Amen.
Mbona kama kuna kaupinde kana wivu ili rudi. Pete hizi ni alama ya unganiko na ndoa hii. Haziendi kuchukua nafasi yako katika ndoa, bali tunazitumia kama alama ya kiunganishi cha ndoa hii katika macho ya wanadamu. Ikiwa pete hizi zimeunganishwa na roho yote iliyokusudiwa kuondoa uunganiko huu halali wa ndoa hii takatifu, basi hiyo roho inaifuta kwa damu ya Yesu Kristo na kuachilia kusudi halisi iliyokusudiwa kwa ajili ya kuvishana pete hizi kuwa alama ya unganiko na ndoa yao. Katika jina la Yesu Kristo zikawa ishara na alama ya kweli, ikiomba na kuamini. Amen. Basi tushuhudie tendo la uaminifu la ishara ya kuvalishana pete. Ninaomba Yusufu uinue mkono wako wa kuume, uinue pete yako, onyesha kanisa hiyo pete. Onyesha kanisa hiyo pete. Kwa juu kabisa. Asante DJ. Basi ninaomba sasa taratibu, Yusufu, taratibu, sio na haraka. Mshike mkono wa kushoto mke wako Loveness. Mshike mkono wake wa kushoto taratibu. Shika mkono wa kushoto, mshike mkono wa kushoto. Uinue juu namna hii. Sikiliza maelekezo huku Yusufu. Uinue juu ukae namna hii. Uinue juu kabisa ukae, yes. Kwa heshima ambayo Mungu amekupa, waambie umma pamoja na kanisa kwamba huyu sasa ndiyo mke wangu halali, na ukimvalisha pete katika kidole chake cha nne, ukianzia kidole gumba na ukianzia kidole kidogo basi kidole cha pili, ya kwamba huyu sasa ndiye mke wangu. Taratibu mvalishe ile pete, usiwe na haraka. Taratibu, Karibu DJ.
Nakupenda mwali wewe, we mzuri wewe, nakupenda sweetie wewe, we mzuri wewe, ah, oh, oh, oh. Wewe ndiye niliyepewa na Mungu, wewe ndiyo chaguo langu, wewe ndiye niliyepewa na wewe ndiyo chaguo langu.
Yes. Shika mkono wake wa kushoto. Nyanyua tu namna hii. Nyanyua, weke namna hii. Weke namna hii. Usiukaze mkono. Ongeza hisia. Weke namna hii. Hivi namna hii, niangalie mimi. Mkono wake ukae namna hii. Waonyeshe watu kwamba huyu sasa ndiye mke wangu mtarajiwa. Waonyeshe tu, waonyeshe, waonyeshe. Songa nao waonyeshe. Yes. Haya, naomba tusogee mbele. Naomba Loveness apewe pete. Ndiye mume wangu. Leo nimethibitishwa na nakwenda kusema hapa jambo kwamba ndiye mume wangu sasa hivi. Waambie umma kaeni tayari kwa ajili ya kutazama. Umma wako tayari. Basi peleka pete hiyo taratibu kabisa kwa jinsi unavyopenda kumvalisha na utambulishe kwamba huyu sasa ndiye atakayekuwa mume wangu wa maisha yangu yote. Inua juu mkono huo, shika kabisa Loveness. Watangazie hiyo pete. Shika mkono chini. Yes. Haya, watangazie umma. Yes. Tangazia ndio. Mama anasema bado hawajaona. Yes. Ongeza kigelegele. Weka namna hii hapa. Inueni juu. Pete hizi zikawa ishara ya unganiko na ndoa yenu kuanzia leo, na zikawa ishara ya upendo mpya wa amani katika ndoa yenu, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tusogee mbele. Naomba tusogee mbele. Ninaomba watumishi wa Mungu.
Basi nyosha mkono wako kuelekea ndugu zetu hawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya tendo hili muhimu ambalo watoto wako wamenyenyekea, wamelifanya katika madhabahu yako takatifu. Nasi Mungu, kwa mamlaka tuliyopewa, Bwana, tunabariki ndoa hii, tunaifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu, ikiwa ni ndoa ya kuambatana katika mambo yote, tukifunga Baba katika jina la Yesu kila namna ya giza isikae kwao wala isiwaone. Sauti za watumishi wa Mungu, ninaomba ndoa ikawe na kibali ya Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kitabu chao cha upya maisha kinasomwa na kitakuwa kizuri, na kila akisomaye masikio yake yatawasha na kuanzia sasa kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Nasi ya Mungu tumewabarikia watoto wa kiume na wa kike, tumewabarikia Bwana fedha na mali katika jina la Yesu kumiliki na kutawala. Tunawabarikia Bwana vipawa na karama vikazaliwa kwa upya, maana wewe ni Mungu wa wote wa kutumikiao, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai, ninaomba na kushukuru. Amen.
Bariki sana watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana.
Kanisa. Na naomba turudi nyuma kidogo. Turudi nyuma. Yes. Naomba tuinue mikono yetu juu tuishikana. Naomba muangalie kanisa. Kwa mamlaka niliyopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na kanisa letu pendwa, ninatangaza rasmi kuanzia leo tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka wa 2025 Yusufu pamoja na Loveness kuwa mke na mme na ndoa yao kuwa halali kwa msingi wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia sasa, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ongeza kidogo makofi, ondoa kiwivu hapo. Wameshakuwa. Na tumesoma maandiko matakatifu ya kwamba aliyeunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Na tena nasema na wewe, kwa kuwa Mungu ameunganisha maharusi hawa, Yusufu pamoja na Loveness, wamekubaliana katika ndoa yao takatifu, wamekiri yote mbele za Mungu na mbele ya kusanyiko hili. Hawa si wawili tena, bali wamekuwa ni mwili mmoja. Watatembea pamoja, msio na shaka wanavyotembea pamoja. Watakula pamoja, msio na shaka wanavyokula pamoja na kulishana. Watalea watoto pamoja, msio na shaka kumwona Yusufu amebeba mtoto. Ndugu Yusufu mko hapa? Mashangazi, kidomo kiishe leo. Ha, mtoto wetu amekwaje tuje kuona kwenye kwetu anabeba mtoto? Yaani mwanaume abebe mtoto. Wamekuwa mwili mmoja. Amina eh? Wamekuwa mwili, wakapate watoto wa kike na wa kiume katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mbona kama Didi ana wivu hivi? Mbona kama Didi ana wivu hivi? Shike mkono pande juu hapa. Pande. Yes. Wasimamizi tafsiri hapo. Saini yako nzuri ni nyoka ilienda shule. Huo ni ukumbusho. Unajua na waandishi wa habari wako vizuri sana kutengeneza hiyo sign ionekane kabisa. Yes. Yes. Basi narudi tena hapo. Yes, hapo. Sawa, piga makofi jamani, shangwe. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Basi naomba tusimame turudi pale kwenye viti. Shike mkono mke wako, usimwache. Jamani, kuolewa raha eh?
Kukabidhi hati hizi za ndoa. Kabla sijakabidhi, natamani niseme maneno machache. Hati hizi za ndoa, kila mtu ana ya kwake, na kila mtu anatakiwa kuitunza iliyo ya kwake. Hapa hakuna nitunzie, tunza wewe iliyo ya kwako. Kesho atakaposema Yusufu ya kwamba wewe sio mke wangu, nenda kawaonyeshe watu kwamba huyu ni mume wangu halali, na hii ndio kithibitisho cha kwamba huyu ni mume wangu. Ninaomba niweze kukabidhi Yusufu shahada yako ya ndoa takatifu ambayo umeithibitisha leo mbele ya umati huu kwa mujibu wa sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika sheria ya ndoa, lakini pia kwa mujibu wa kanisa letu. Naomba uipokee. Kwa mujibu wa sheria ya ndoa na mamlaka ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa mamlaka ya kanisa letu, naomba uipokee na ikaendelee kuwa alama na ukumbusho wa ndoa yako. Naomba sasa tushike shahada zetu vizuri kabisa, alafu maandishi yanayosomeka yawe mbele, yanayopeleka mbele maandishi yanayosomeka. Nyanyua kabisa mikono yenu ilingane mkiwa mmenyanyua, alafu geukia kanisa uko kulia kwa Loveness na Loveness uko kushoto kwa Yusufu. Mnaweza mkatembea kidogo mkaonyesha kwamba sasa tumekuwa halali. Ruksa kutembea.
You are the God of signs and wonders. You are the God of miracles. You give me joy and peace within, Lord. Yes, I have come to testify. No one can do the things you do.
Jamani, tuna wivu sana, piga.
Jamani, kitu na wimbo una kawimbo kangu kwa upako hapa. Yaani wewe ni nani jamani hata ukatae kuimba kawimbo? Shangwe na vigelegele. Sikiliza. Naomba chombo kwa ajili ya sadaka.
Maana sadaka ni ibada pia. Kwa hiyo tunaenda kufanya ibada kwa Mungu kwa njia ya sadaka, ili ikafanyike kuwa manukato na harufu nzuri mbele za Mungu muumba mbingu na nchi. Kwa hiyo sadaka yako unatoa si kwa sababu unatoa tu, unafanya ibada. Baba takatifu, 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 uketiaye mahali pa juu sana palipoinuka, Baba Mungu wetu, muumba mbingu na nchi, musiingie mikono mitupu katika nyumba yako. Nami Baba, watumishi wako hawajaingia mahali hapa mikono mitupu. Tazama sadaka zao, tazama mioyo yao, maana wewe unaangalia moyo katika sadaka. Nami Baba, katika jina la Yesu, tazama moyo wa kijana huyu, wa binti huyu, ulipoelekeza mbele yako kwa ajili ya kukutolea ibada kwa njia hii sadaka. Baba, hii sadaka ipate kibali mbele za uso wako, kama ilivyopata ile sadaka ya mtumishi wako Ibrahim kwa Isaka, na kama vile ambavyo ilipata kibali sadaka ya mwanao Yesu Kristo katika ulimwengu huu tunaishi, nami Bwana ikapata kibali sadaka za watumishi wako, ikafanyike kuwa baraka juu ya biashara zao, juu ya ndoa zao, juu ya mashamba yao, juu ya mifugo yao, na juu ya elimu zao, na juu ya kazi zao, ikafanyike kuwa manukato mbele za uso wako. Na ile nguvu inayojifunua katika sadaka ikazidi kujifunua katika mipango yao na katika mawazo uliachilia juu yao. Amen. Amen. Tumtolee Bwana Yesu sadaka. Karibu.
Tutangulia kutoa sadaka hiyo ya shukrani kwa ajili ya ndoa. Karibu muziki, na pia kanisa tunakaribishwa kuungana pamoja nao.
2 au 3 kwa ndugu aliandaliwa upande wa kike, ila wa kiume dakika moja, na mimi ndio nimeshika maiki nitaizima. Aliandaliwa ndugu aliandaliwa upande wa kiume, kama yupo Mungu abariki. Upande wa kike, ndugu upande wa kike sasa, naomba aliandaliwa kusema neno kwa dakika hizo chache.
Simama mahali hapa kama familia ya Mgama kutoka Tabora. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote yaliyoendelea mahali hapa. Haleluya. Tunashukuru mchungaji, wachungaji wote wawili. Mchungaji kutoka Dar es Salaam, mama, Mungu akubariki. Kwa sababu hatukuwa naye mtoto wetu, watoto wanapoondoka wanaiga tabia mbalimbali, lakini pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya binti yetu na mchungaji aliyemlea pamoja na wengine. Pia tunakushukuru mchungaji kwa ajili ya kutuzalia mtoto wa kiume. Mimi ninayesema mahali hapa ninaitwa Esther Kagaruki, ndiyo mama wa Rafnes, mama yake mzazi.
Kwa heshima sasa, ninaomba tusimame kanisa pamoja na maharusi
Mfalme, ninakushukuru kwa sababu ya wakati mzuri ambao tulikuwa nao, na imetupendeza na imekupendeza wewe Yesu kuwa na wakati kama huu. Asante kwa ajili ya vijana wako ambao wamelitimiza agano lako la ndoa. Wabariki asubuhi, wabariki mchana, wabariki jioni, wakaione neema yako. Na kila tuikumbukapo siku ya leo, baraka zirudi kwenye ndoa hii iliyofungwa siku ya leo. Katika jina la Yesu Kristo, watu hawa wabarikiwe kupita baraka zote. Baraka za uzao, baraka za mali, baraka za afya, baraka za ulinzi zikaambatane na wao katika jina la Yesu Kristo. Na wabariki kusanyiko hili lote katika jina la Yesu. Baba wa mbingu na nchi, yakatimia haya maneno machache katika matokeo makubwa. Ninaomba katika jina la Yesu, amen.
na kutulinda. Bwana Mungu atupe amani sasa na hata milele, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi sasa ni halali kuendelea na shughuli zingine, na kwa kuwa ni utaratibu wa kuahirisha ibada, basi nitaomba watangulie maharusi kutoka nje ya kanisa.
Waulika, chemichemi yako ibarikiwe, furahia mke wa ujana wako. Chemichemi yako ibarikiwe, furahia mume wa ujana wako. Ayoyoyo mwali wewe, lolololo switi wewe,